Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii, lakini vile vile habari hizo zimekuwa zikimake headline kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana kutoka Marekani kuweka wazi sababu ambazo zinapelekea kusababisha Diamond Platnumz kutofunga ndoa na mwanadada Zuchu, licha kuwa Diamond alitangaza kwamba baada ya mwezi mtukufu Ramadhani kuisha atatangaza tarehe rasmi ya wawili hao kufunga ndoa. Kwa hiyo siku ya leo bwana tunaona bonge moja la caption kwenye ukurasa rasmi ya mwanadada Mange Kimambi wa Instagram ametusanua kusema kwamba ndoa ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu haitakuwepo tena na kutaja sababu ambazo zimepelekea kusababisha wawili hao kutofunga ndoa. Ni kitu ambacho kina trend sana kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bana. Ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu sana kuona Diamond atatangaza tarehe hiyo ambayo alituahidi kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu bana. Lakini kabla ya Diamond kutangaza hiyo tarehe, tunaona siku ya leo mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram bana anaamua kutusanua na kutuweka wazi ya kwamba hakutakuwa na ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu kwa sababu ambazo ametuorozeshea hapo mbele, ambazo kiukweli watu wengi walizifuatilia wakahisi kwamba huenda ikawa labda ni kweli bana hizi sababu zitakuwa na mashiko, na ndio maana mpaka muda huu Diamond amekuwa kimya. Lakini kubwa zaidi ambalo ametuweka wazi mwanadada Mange Kimambi amesema kwamba endapo kama Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu watafunga ndoa baada ya mwezi mtukufu Ramadhani, kwa maana kwamba Ramadhani tayari imeshaisha, kwa maana kwamba siku ya leo ni Idi, kwa maana endapo kama Diamond atatangaza tarehe ya kufunga ndoa na mwanadada Zuchu na itakapofika hiyo tarehe watafunga kweli ndoa Diamond Platnumz na Zuchu, basi yeye ataacha masuala mazima ya masuala ya umbea, lakini vile vile atagawa mali zake zote ambazo hazikuwa nazo kwa watu maskini na watu ambao wanafuatilia kazi zake. Kwa hiyo wale ambao wapo tayari, wapo karibu na mwanadada Mange Kimambi wategemee kupata mali za mwanadada Mange Kimambi endapo kama Diamond Platnumz atafunga ndoa na mwanadada Zuchu bana. Kwa kauli hii bana, kiukweli imewashangaza watu wengi sana. Kwa nini Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye akifuatilia sana mahusiano ya Diamond na Zuchu, na kwa nini Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye hapendi kuona mwanadada Zuchu akifunga ndoa na bwana mkubwa Diamond? Ni tukio ambalo for sure linaendelea kutrend na kuwashangaza watu wengi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bana. Ameandika mwanadada Mange Kimambi, labda nikusogezee tu mpenzi wa Bio Media kwa faida yako kama hujapata wasaa kupitia kwenye ukurasa wa mwanadada Mange Kimambi wa Instagram, na kusogezea tu hapa Bio Media ili uweze kuelewa hiki ambacho amekiandika mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram juu hiki ambacho kinaendelea baina ya ndoa ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, ambayo Diamond alitangazia kwamba atatangaza tarehe rasmi ya kufunga ndoa siku ya leo, kwa maana kwamba tarehe 10, kwa maana ya Eid Mubarak. Siku ya leo tuliona siku ya jana mufti wetu alitangazia kwamba leo itakuwa ni siku ya Eid, na wengi tulitegemea kwamba Diamond huenda labda akaweka wazi tarehe ya kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, lakini mpaka hivi sasa amekuwa kimya. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi ameachia hii caption na kusema kwamba hakutokuwa na ndoa kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Endapo kama kutakuwa na ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu, basi yeye ataacha hili swala la utangazaji, kwa maana kwamba kufuatilia maisha ya wasanii, lakini vile vile atachukua mali zake zote ambazo zilikuwa nazo na kuwagaia watu maskini na wale ambao wamejiunga na application yake ya Mange Kimambi app bwana. Kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi wa Instagram amezungumza na kusema kwamba hakutokuwa na ndoa kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, ambayo alitutangazia kusema kwamba atatangazia tarehe ya kufunga naye ndoa baada ya Ramadhani, kwa maana kwamba siku ya leo. Kitu ambacho nazungumza mimi kama dada wa taifa, naomba nisikilizwe, pia naomba nipatiwe muda wa watu ku make attention kwa ajili yangu, ya kwamba ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu haitakuwepo, na hii ni kutokana na mama mzazi wa Diamond Platnumz kutoonesha nia ya kukubali mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa hiyo hutoweza kufunga ndoa endapo kama mama yako amekuwa ni mtu ambaye ana kinyongo juu ya hiyo ndoa. Endapo kama utaifunga hiyo ndoa huenda ikawa haina baraka. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo ameiweka wazi mwanadada Mange Kimambi, kuonekana ya kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz Bibi Sandra aka Mama Dangote kuonesha kwamba hakuna ushirikiano baina ya Diamond Platnumz na Zuchu kufunga ndoa, kwa maana kwamba mama mzazi wa Diamond dhahiri shahiri kwamba ameonesha hamtaki mwanadada Zuchu kuwa sehemu ya familia yake, kwa maana kwamba hamtaki Zuchu kuwa mpenzi wa Diamond, kwa sababu hata siku ya jana tuliona kwamba Zuchu alituma salamu za Eid Mubarak kwa mama yake na Diamond alizikataa kusema kwamba hataki salamu za Eid Mubarak za kinafiki, kwa maana kwamba zile ambazo amepokea zinamtosha, kwa maana kwamba wanawake wa zamani wa Diamond Platnumz ikiwemo Zari the Boss pamoja na mwanadada Tanasha Donna walimtumia salamu zaidi mwana mama mzazi wa Diamond Platnumz, zile ambazo ametumiwa zinamtosha, kwa maana kwamba anawafuatilia na kuelewa sana wale wanawake kuliko mwanadada Zuchu. Kwa hiyo ni sababu ambayo inapelekea kusababisha mwanadada Zuchu kutokubaliwa kwenye familia ya Diamond. Kwa hiyo ni ngumu Sana kufunga ndoa. Ndio maana Diamond amekuwa ni mtu ambaye akijifikiria sana, kwa sababu anamsikiza sana mamake kuliko kitu chochote. Hiyo ni namba moja sababu ambayo imepelekea. Lakini sababu namba mbili ni kwamba mama mzazi wa Zuchu naye pia ni mtu ambaye kama vile aoneshi unyonge hivi baada ya mamake na Diamond kuonekana kwamba kama vile hataki mahusiano na Diamond. Imeonekana kwamba kama mwanae Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akijipendekeza. Wakati huo tunaona kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye naye pia akijipendekeza kwa Zuchu kwa kumwomba msamaha na mambo mengi. Kwa hiyo mama yake na Zuchu naye pia ameonekana kwamba kama vile hayaamini mahusiano au wala hayakubali mahusiano ya Zuchu na Diamond. Sasa utafungaje ndoa endapo kama pande mbili za wazazi wako wamekuwa ni watu ambao kama vile hawana mazungumzo mazuri, kwa maana kwamba kumekuwa kuna vita baina yao? Mnaweza mkafunga ndoa bila familia? Kwa sababu familia ya Zuchu haiamini kwamba Zuchu na Diamond ni watu wakiwa na mahusiano, kwa sababu Zuchu hakuwahi kumpeleka Diamond kwenda kujitambulisha nyumbani kwao. Lakini vile vile hata familia ya Diamond nao pia haiamini kwamba Zuchu na Diamond wapo katika mahusiano, kwa sababu Diamond hakuwahi kwenda kumtambulisha mwanadada Zuchu nyumbani kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Bana, ni patamu sana hapa, na ndio maana vita hii imekuwa ikiendelea sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Haya ni maneno ambayo ameendelea kuyazungumza mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram, kuweka wazi kusema kwamba wawili hawa hawataweza kufunga ndoa, wataishia hivi hivi tu kwa mitandao ya kijamii kuwadanganya watu ya kwamba wana mahusiano, lakini ukweli ni kwamba hata haya mahusiano baina yao hayapo. Ni watu ambao wametengeneza tu mazingira ya kuweza kutrend, kwa sababu hivi sasa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akishuka sana ki muziki, kwa maana kwamba kwenye industry ya muziki Diamond amekuwa hivi sasa sio kama yule wa zamani akiachia hit songs zilikuwa zikienda, lakini hivi sasa amekuwa akiachia hit song akiteseka sana kwa mitandao ya kijamii, akiteswa hata na mwanadada Nandy bwana. Kwa hiyo hii kinacho pia ni sababu ambayo imepelekea kusababisha wao kutofunga ndoa, kwa sababu hakuna mahusiano. Mtafungaje ndoa endapo kama hamna mahusiano? Mahusiano haya ni ya uongo, amekuwa ni watu ambao wakitengeneza tu uongo, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz ana mwanamke wake ambaye mzungu, kwa maana kwamba ndio huyu ambaye alitangazia kwamba atafunga naye ndoa, lakini vile vile Diamond Platnumz atampatia ujauzito, kwa maana ya kwamba alitangazia kwamba mwaka huu Diamond atajipatia mtoto, au kama sio mwaka huu basi mwaka ujao Diamond lazima ataongeza mtoto wa tano. Kwa hiyo kwa hiki ambacho ametusanua mwanadada Mange Kimambi, watu wengi wamesema kwamba huenda kwa labda ni kweli hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi, kuzungumzia juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwamba ni ngumu sana wawili hawa kufunga ndoa kwa sababu hizo ambazo amezitaja kwamba mama mzazi wa Diamond hamtaki mwanadada Zuchu, lakini vile vile mama mzazi wa Zuchu hamtaki bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba wawili hawa wamekuwa katika vita ambayo ikiendelea kuonekana kwamba kama vile wazazi wao hawataki haya mahusiano. Kwa hiyo ni ngumu sana watu kufunga ndoa endapo kama wazazi wapo katika swala zima la migogoro bwana. Endapo kama mtafunga ndoa basi huenda ikawa labda mkafunga ndoa ambayo haina baraka. Lakini kubwa zaidi ambalo amelizungumza pia mwanadada Mange Kimambi ni kwamba hakuna mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu bwana, ni watu ambao wamekuwa wakitengeneza tu mazingira ya kibiashara, kwa sababu tayari wameshaanza kuyumba kwenye muziki na wamegundua kwamba wanapotengeneza mazingira wao katika swala zima la bifu bwana, no, swala zima la masuala mazima ya mahusiano, basi watu wengi wamekuwa ni watu ambao wakiwafuatilia sana mahusiano yao, na ndio maana wamekuwa ni watu ambao wakitake attention za baadhi ya watu wengi sana. Haya maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa clash mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Nadhani kwamba hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi ni cha kweli au kina mashiko kweli kwa upande wako, kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni ngumu sana kufunga ndoa baada, amini, tangia Diamond Platnumz atangaza kwamba baada ya mwezi mtukufu Ramadhani kuisha atafunga naye ndoa Diamond, amini mwanadada Zuchu. Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. I hope you enjoy my umefikia. Tunakushukuru time yako kutoka tumeanza mpaka tumefikia. This is the voice of Barojist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more up.